Amrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa kitabu wa Kristo.
Ehe, yani watu wa Injili. Paulo, soma kenye kimeandikwa hapo.
Inasema hivi, na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo,
Ndio, ndio, watu wa Injili. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
Pastor Mkorofi,
Anasema si wa Kristo, wa Kristo.
Korani. Sasa wewe Sule, unakubali Korani au Pastor Mkorofi? Hapo kuna usomi uko hapo. Sasa Biblia nayo inasemaje? 9:41 Marko. Sisi kitabu tunachokubali ni kitabu kinaenda sawasawa na maandiko ya Biblia, lakini aitwa mchungaji anaenda kinyume na Biblia, hatuwezi kukubali. Hata Ara anaitwa mchungaji, sasa tumkubali? Hata Muhammad anaitwa mchungaji, tumkubali? Ninamkataa Muhammad, tena Ara namkataa, hata aitwa mchungaji siwezi mkubali. Soma maandiko.
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Kwa kuwa Kwa hivyo Biblia inasema wanafunzi wa Yesu ni watu wa ni watu wa, nayo Qur'ani inasema wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, si wa Kristo.
Pastor Mkorofi. Sasa mimi nifuate Pastor Mkorofi na vitabu zingine hazikubali. Weka Pastor Mkorofi huko, hicho hata ni kitabu unavaa kutupa choo. Sasa akaja Pastor huyu mhadhiri wa Kiislamu akaja akasema tunajadili kisomi. Akaja akavuja hoja yangu kwa mdomo, hakujibu kihoja na andiko, kimdomo. Akasema hivi, Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, lakini Ukristo haukuweko kabla ya Uislamu. Alisema hivyo, hakusoma haya. Mimi nakusomea dalili. Ukristo ulikuweko kabla ya Uislamu, sio kabla ya Muhammad. Hayo maneno yako, Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, uje uyasome hata kwa gazeti. Alulu al-Marjani ukurasa wa 54.
Lulu al-Marjani ukurasa wake wa 54.
Ukurasa wa 54. Changamka.
Inasema hivi, Lulu wal-Marjani ukurasa wake wa 54.
Ehe. Mimi niko na vitabu hapa za Kiislamu zinasema shetani alisilimishwa na Muhammad, na sitasoma kwa sababu alisema sura akianza alisema tutumie vitabu Qurani na Biblia. Sasa sitaenda kwa hizo vitabu dogo, maana hata nikisoma atakataa. Alafu akanisemea uongo ati mimi nilikataa Biblia Kiafrika. Mimi sikukataa Biblia Kiafrika, nilisema ndani ya Biblia Kiafrika kuna vitabu vinaitwa Apocrypha za kihistoria, sikukataa. Sasa maneno ya kusema nilikataa ulitoa wapi? Tuna rekodi. Ende uangalie kwa video ya jana, sijakataa. Mimi maneno ambayo yako katika Biblia Kiafrika kuna maneno ya historia na Uislamu imeandikwa katika historia. Ndio nikasoma katika Biblia ya Kiafrika Muhammadi ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Hiyo ni historia. Ona huyu na anasema ati mimi dokta ninajadili kisomi. Nataka nikwambie Dr. Sule, tukisema tuende na wewe kwa hoja, toa soma, toa soma. Mimi nataka nikwambie nitakubatiza asubuhi na mapema.
Inasema ami yake Khadija,
Ndio ami yake Hadija.
na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo
Sasa sikiliza Sule, wewe umesema Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, lakini sio kabla ya Uislamu. Huyu Waraka bin Nawfal anasemekana aliingia katika Ukristo
kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu.
wewe kabla ya Muhammad, kabla ya Muhammad. Sasa Sule na kitabu hii ambacho ni hadithi ya Mtume Muhammad. Sasa tufuate nani? Sule. Alafu mnasema takibiri. Si kila kitu mnasema takibiri. Vitu zingine sikilizeni. Ni vitu gani ambao wanasema? Sasa mimi nikawa nimemwambia hivi ya kwamba nyinyi mnaenda kila siku mara tano mnaomba tuongoze kwa njia iliyonyooka. Yeye akaja katika kitabu cha Biblia akasema Daudi alikuwa anaomba njia iliyonyooka. Sule ukipanda uje uniambie kama Daudi alikuwa anaomba njia iliyonyooka mara tano kila siku milele kama nyinyi.
Lakini hoja sio njia iliyonyooka. Msomaji, hebu nipe 12:15 Methali.
Mwalimu,
Hata mpumbavu ana njia iliyonyooka.
Inasema Njia ya mpumbavu hunyooka machoni pake mwenyewe.
Ni ya Mungu. Njia ya mpumbavu imenyooka Imenyooka machoni pake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa kwa sababu njia ya mpumbavu imenyooka ni ya Mungu,
Si ya Mungu.
Sasa msomaji, nisaidie kitabu cha Petero wa kwanza 4 mstari wa 15.
Ndiyo. Petero wa kwanza.
Huyo pasta mkorofi. Alafu huyo anakuja kuingia mada ya Paulo. Wacha nikwambie, hakuna Muislamu duniani anaweza kuthibitisha Paulo si nabii wa Mungu. Katika vitabu vya Kiislamu, Qurani na vitabu vingine vingi zinathibitisha Paulo ni nabii wa Mungu kweli. Na kama mnapinga, ongezeni siku muone. Soma hiyo.
Inasema, maana mtu wa kwenu
Inasemaje? Ndio, soma 16.
Inasema lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo,
Ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, afanyaje?
asione haya, bali Amtukuze Mungu katika jina hilo.
Kama yeye ni Mkristo, si Muislamu.
Kama yeye ni Mkristo,
Unaona katika Galatia 3:29, lazima uwe Mkristo ndio uwe unarithi ahadi ya Ibrahimu. Nyinyi nyote mnaangalia hapa, nataka niwaambie siku ya kiyama mtanikumbuka. Wakati mtakuwa mnaingia jikoni kuungua, ndio mtasema kulikuwa Ndasha alitoka Kenya akaja Tanzania, tukadharau maneno yake. Nyinyi chekeni tu, sasa hivi mna nafasi ya kucheka. Soma hiyo.
Inasema na kama nyinyi ni Wakristo,
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Wakristo ndio uzao wa Ibrahimu na warithi
na warithi sawa sawa na ahadi.
Ndio hiyo, hiyo ndio imani ya kweli, warithi watakaorithi ahadi ya Ibrahimu. Naomba andiko moja litolewe leo, Waislamu watarithi ahadi ya Ibrahimu. Sio Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Toeni haya, mtarithi ahadi ya Ibrahimu. Haipo, haipatikani. Hoja zenye nimeweka hapa, nimemwambia toa andiko, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Anakuja na anasema soma hapo Kiingereza, soma hapo Kiingereza, ate Islam a true religion. Sasa kwa nini hujatoa mahali ambapo ni ya uzima? Yesu ni njia, kweli na uzima, si ni hivyo? Nikakwambia kama mimi nataka nimwache Yesu aliye njia ya kweli na uzima, toa aya kinyume cha hiyo, Uislamu ni njia ya kweli na uzima. Nikatoa dalili Muhammad kwanza ndiye njia iliyonyooka na arubaiti hao. Sasa nikawauliza, Muhammad ndio Uislamu? Ameongea?
Hajaongea.
Amegusa? Sema wewe nimekushida hoja, wewe nimekushida hoja. Alafu msiedit, maana mimi najua hawa nao hawa wanachukua kamera nao ni balaa. Wataenda kukatakata kukatakata tu sehemu tu sehemu, mimi nawajua. Msikate, muache watu wafuate yote mzima. Sasa ili mtu awe Mkristo anafaa kufanyaje? Msomaji, Warumi 8 mstari wa 9 inasemaje?
Mwalimu, inasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, Bali mnaifuata Roho.
nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awa yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Maliza. Huyo Ndio naona nyinyi ni Waislamu, maana hamuna Roho wa Kristo. Mungekuwa na Roho wa Kristo, mungekuwa wa Kristo, lakini nyinyi hamuna, ndio nyinyi ni Waislamu. Finali jahannam halidina fiha Sasa msomaji, naomba unisaidie, naomba unisaidie na kitabu cha Petero wa kwanza 1:10.
abadan. Inasema Katika habari ya wokovu huo,
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
ndio Maliza.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Twende. ulio na nani alio Na mtu akiwa na Roho wa Kristo huyo ni Na manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Mkristo. Wa Kristo.
Wanabii wote ni wa Kristo, walikuwa na roho wa Kristo. Sasa Uislamu sasa ulianzishwa na Muhammadi, ni akina nani walisilimu? Mimi sitakusomea sijui Pasta Mkorofi, sijui vitabu vya barabarani, sitakusomea hiyo. Mimi nitakusomea Qur'an. Kama wewe kweli ni kweli wewe ni msomi, uje upite na mimi kwa hoja za Qur'ani ama Biblia. Niko na vitabu vingi pale, nikisema nikusoma utashangaa. Mimi najua hata huyu ameenda huyu bogo huyu anajua, lakini sitakusomea shule wewe, maana ulisema twende kisomi. Hiyo wacha niachane naye. Qur'ani 72 anzia 1 mpaka 3.